Yes, sanuka ni kusanue mtu wangu bana. Kumbe sakata la mwanamuziki Harmonize na Diamond Platnumz ambalo linaloendelea kuchukua sura mpya na zikiendelea kutake headlines kupitia mitandao ya kijamii kila baada ya uchambuzi wa kile ambacho kimezungumzwa mapema katika uwanja wa ndege hapo jana kurejea kutoka nchini Marekani. Harmonize kile ambacho ameweza kukizungumza pale na kutoa yale madukuduku na madongo mengi ambayo alikuwa nayo moyoni mwake, na katika maelezo mengi ambayo aliyoyafunguka msanii Harmonize kuhusu ugomvi wake na msanii mwenzake Diamond Platnumz ambaye amemtaja aliyekuwa rais wa awamu ya tano wa Tanzania hayati John Pombe Magufuli kama mtu ambaye alimsaidia kupata mkataba wake wa kujitoa katika record label ya Wasafi. Na Harmonize amemwelezea hayati Magufuli kama kiongozi wa ngazi ya juu ambaye aliamua kumsaidia baada ya kumweleza matatizo yake na msanii mwenzake, ambapo alipiga simu uwanja wa ndege kuzuia safari ya Diamond Platnumz kuelekea Marekani mpaka pale atakapokamilisha kumpatia mkataba wa kujitoa WCB Wasafi ambao ulikuwa tayari ila alikuwa akicheleweshwa kuupata. Harmonize ameweza kuweka wazi mambo mengi sana ambayo tulikuwa hatuyafahamu hapo jana na kusanuka vitu kama hivyo, lakini pia kumshirikisha hayati Dr. Magufuli ambapo alisema aliweza kumsaidia vitu vingi sana na alikuwa ni mtu wa karibu sana na mtu ambaye alikuwa akisikiliza wasanii na kero za wananchi wote pia na kuwahudumia ama kuwapatia haki kila mmoja kwa wakati, na ameweza kumshukuru sana na amekuwa akimkumbuka na akimshukuru mara zote kwa kile ambacho ameweza kumsaidia yeye kutoka pale Wasafi. Bila yeye huenda ikawa angecheleweshwa sana na huenda ikawa mpaka leo asingeweza kuwa huru kama ambavyo yeye mwenyewe aliweza kuzungumza. Kwa hayo na mengine mengi, usikae mbali na Swahili Online HD ili uweze kuwa wa kwanza kupata habari na matukio yetu, na utakuwa unasanuka kila wakati, kila muda ambapo matukio huwa yanatokea. Cha kufanya tu ni kubonyeza subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari na matukio yetu ndani na nje ya Bongo. Hii ni Swahili Online HD. Tukutane tena wakati mwingine.